Mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Igoma ukiwa katika uchaguzi wa kuchagua viongozi leo tarehe 5 mwezi wa 8 2022. Na uchaguzi huu umekuwa na mwitikio mkubwa sana kwa wajumbe, wamejitokeza mapema sana kuhakikisha wanachagua viongozi wanaowataka. Kabla ya uchaguzi, wagombea walipata muda wa kujieleza na kuwaambia wajumbe ni nini watakifanya wakipata ridhaa ya kuteuliwa kuongoza kata.
Niliyoko mbele yenu ninaitwa Itimbula Robert Samuel. Ni mgombea wa nafasi ya uwenyekiti wa CCM kata ya Igoma. Ndugu zangu wajumbe, nina hakika sote tunafahamiana. Na mimi kama Itimbula mnanifahamu, na mimi nawafahamu vizuri zaidi. Ninaifahamu Igoma vizuri, ninakipenda Chama cha Mapinduzi vizuri. Leo nataka niombe kura kidogo kabisa. Niombe kura kwa muda mfupi kwa sababu dakika 3 hazitoshi kujieleza. Ndugu zangu, mimi ndiye mgombea nafasi ya kiti. Binafsi sikukurupuka. Naamini nafasi hii ninaiweza kabisa. Nimefanya kazi ndani ya chama zaidi ya miaka 30. Leo naomba mnipe dhamana hii nikiongoze Chama cha Mapinduzi kata ya Igoma. Niwaondolee shaka, hamtakuwa mmepata shida wala mmekosea. Mimi ndio mwenyekiti sahihi mnayekuja. Sina wasiwasi juu ya kukisemea Chama cha Mapinduzi na nyinyi ni mashahidi. Siasa zinazokuja, saizi yake kwa siasa zinazokuja 24 25 ni mimi Itimbula.
Huyo alikuwa ni mgombea wa nafasi ya kiti ndugu Itimbula Robert akijieleza kwa wapiga kura na kuambia ni kwamba yeye amejipanga vizuri na anatosha kwa siasa zinazokuja. Na mgombea mwingine aliyejitambulisha kwa jina la Masasi Mtengeneza Njia, naye alipata wasaa wa kuongea na wapiga kura na kujieleza ni mambo yapi ambayo amejipanga na kujipambanua kuwa anatosha kuyasimamia kwa kata ya Igoma.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa majina naitwa Masasi PP Mlagaja, mtengeneza njia. Nihakikishie tu usalama juu ya chama chetu kwa uchaguzi unaokuja. Mimi ni mtu wa watu. Lakini jingine, Igoma bodi ina mapungufu mawili tu. Kuna mtu mmoja aliishi miaka 500 kabla ya Kristo, Sulemani. CCM oye! Wana CCM, naomba mtulie mpate raha. Lakini Mfalme Sulemani mwana wa Daudi akasema, CCM oye! Jamani, msikilize. Mfalme Sulemani mwana wa Daudi akasema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, maana yake kukosa vision, kwa kukosa maono. Samahani, kata ya Igoma imekosa maono, haina mwelekeo. Sasa ilihitaji tu mtengeneza njia, tuwe na maono, tutembee kwa maono hata ya miaka 50 mbele, Igoma itaenda. CCM oye! Ndiyo maana leo hata ofisi tu ya chama hatuna, tumeazimishwa gereji pale kwa Nzambi. Kwa hiyo tunahitaji kushikamana. Cha pili, Igoma hatuna umoja, solidarity haipo. Tunahitaji kuunganisha Igoma ili tupige maendeleo. Tunao viongozi wa serikali wazuri, bila kushikamana na chama CCM haiwezi kwenda mbele.
Zikiwa zimepamba moto sera za wagombea mbalimbali, kila mtu akijinadi na kusema alichodhamiria kufanya. Huyu hapa tena ni mgombea mwingine.
Asanteni wajumbe, asanteni wana CCM. Mimi hapa kwa jina nilivyotaja naitwa Mwalimu Isa Tengule Mahuli. Naposema mwalimu maana yake kuna taaluma iko hapa. Kwa hiyo nikiwa kiongozi wenu na taaluma nilionayo inaweza kuwavusha hapa tulipo kwenda mbele. Na tunapokuwa tunakuja kwenu kuomba kula, mimi kama mimi ninaona ninaweza kuwa kiongozi nikiwa kama mwenyekiti wa chama kata, kwa sababu ya sifa ambazo mimi mwenyewe kama mimi najua ninaweza Kuwatoa hapo mlipokwenda mbele. Ili nipate hiyo hadhi, ninyi ndio mnapaswa kunitoa hapa kunipeleka pale juu. Na mimi kama mimi sina nguvu, sina uwezo. Uwezo naombeni kura zenu zote za ndio ili ziweze kunitoa hapa kwenda pale. Itakuwa mstari wa mbele.
Baada ya kusikiliza sera za wagombea, mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Igoma ulifanya maamuzi kwa kupiga kura kumpitisha kiongozi yule aliyeonekana atafaa kuongoza kata ya Igoma. Na baada ya kupiga kura, kiongozi aliyeshinda alitangazwa na msimamizi wa uchaguzi.
Wagombea, kura zilizopigwa zilikuwa ni 260. Kura zilizoharibika ni 17. Kura halali ni 243. Niendelee.
Hatimaye Itimbula Robert Itimbula aliibuka na ushindi wa kura 181 na kuwazidi washindani wake ambao kura zilipelea, na hatimaye alitangaza kuwa ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Igoma. Wagombea wengine walioshinda ni pamoja na Mtani Isa aliyeshinda ujumbe mkutano mkuu wa CCM mkoa, ameshinda kwa kura 92. Na wagombea wengine walioshinda mkutano mkuu wa wilaya ni pamoja na Steven Ngawa aliyeshinda kwa kura 130, akifuatiwa na Alex Bukano aliyeshinda kwa kura 117, akifuatiwa na Kurwa Yange Kurwa aliyeshinda kwa kura 118, akifuatiwa na Joseph Marianus aliyeshinda kwa kura 108, akiwa afuatiwa na Godfrey Mzungu naye alishinda kwa kura 85. Katika uchaguzi kwa ngazi ya nafasi ya katibu wa CCM kata, Thomas Mayugu aliibuka na ushindi wa kura 34, akifuatiwa na Daniel Kinguru aliyepata kura 26 pamoja na Mariam Deus Guma aliyepata kura 2. Hatimaye Mayugu alitangazwa kuwa ndiye katibu wa CCM kata ya Igoma. Ripoti kutoka jijini Mwanza, Comrade Gembe Hatupoi.